Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anawategemeeni sana. Kwanza katika ulinzi wa nchi, pili ulinzi wa raia, tatu ulinzi wa mali zao raia. Nilipokuja huku kuingia, nikamkuta Dr. Anna Makakala yuko hapa kama ndo anasimamia hili jeshi. Nimepata imani kweli. Manake ni mtu ambaye kwanza anashaurika, lakini pili anatoa ushauri, lakini tatu ni mtu ambaye hakurupuki tu kufanya maamuzi. Anakuja, mheshimiwa anasemaje, tupange, tushauri, jadiliane ili tuende hivi afande. Kwa hiyo tuendeleeni kutoa ushirikiano, doria ziendelee, misako iendelee, ili tuweze kujua nani ndiye, nani siye, nani halali, nani haramu. Kwa hiyo kubwa hapa nilikuwa nataka nisisitize, endelezeni doria na misako ili tuhakikishe kwamba wasiokuwa na sifa basi tunawachukulia hatua. Ukifika wakati mtu ambaye unamwacha ambaye si halali ndani ya nyumba yako, ujue atakuharibia, ataharibu tu, kwa sababu haishi kihalali, na siku atakuja kutoka hatoki kihalali, na kukaa kwake hatakuwa kihalali. Kwa hiyo tujitahidini sana misako, doria ya kuwasaka, na tukiwakuta tusiwaache tukamalizana nao. Hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zifuatwe. Lakini tena nasisitiza, pamoja na kwamba misako inafanywa, bado watu tunao. Iko mikoa ya Mwanza, sio mikoa ya Geita, mikoa ya Dar es Salaam, sio mikoa gani, bado huko tunao watu tunaoishi nao ambao sio salama. Moja miongoni mwa wajibu mkubwa tulio nao ni kukusanya mapato, ili lengo na madhumuni tuisaidie serikali, ili sasa serikali iweze kuendeleza miradi mingine ya kimaendeleo. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia hapa hapa nitoe wito kwenu, tujitahidini sana haya mapato yasivuje, kwa sababu moja miongoni mwa maeneo ambayo tunayategemea ni maeneo hayo ya mipaka, ni maeneo ya bandari, maeneo ya airport na maeneo mengine ya visa, pasipoti na vitu vingine.
Kwa kipindi cha mwezi Januari mpaka mwezi Mei, idara ya uhamiaji katika kituo cha Namanga tumekusanya jumla ya dola 180,780. Na makusanyo kwa kipindi hiki yameshuka kutokana na ugonjwa wa COVID. Kwa miaka ambayo kulikuwa mna COVID, kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka Mei tulikuwa tunakusanya takriban dola 450,000. Wageni walioingia na kutoka nchini kuanzia mwezi Januari hadi Mei, wageni walioingia jumla ni 14,042 na Watanzania walioingia nchini ni 6,411. Wageni waliotoka nchini ni 9,432 na Watanzania waliotoka nchini ni 6,296.
Na upande wa polisi tumeweka ile community engagement, tunaita polisi jamii, kwa maana ni kama tunavalishana pete, maana engagement tumezoea engagement ringi ya watu wanapeana uchumba ile, kila mmoja anamvalisha mwenzake. Sisi tunavalishana na raia, kwa tufanye community engagement na sisi, kwa sababu wale ndio wanaweza wakatusaidia. Kwa hiyo tukifanya vizuri kama mnapotusisitiza afande, kuwa na mahusiano mazuri na raia, watatupa taarifa kwamba bwana huyu jamaa amekwenda, lakini huyu sio mwenzetu. Hii ndio njia pekee ambayo afande, kama unavyosema, inaweza ikatusaidia sana, kwa sababu naamini ile kauli ambayo mnatuambia kila mara kwamba raia yote ni mlinzi wa taifa. Sasa.
Na imani kabisa watafanya kazi wakijua kwamba sasa hivi mwaka huu nasubiri baada ya mwaka fulani nitapanda. Kwa hiyo ari imeongezeka na tunahakikishia kwamba tutaendelea kulinda mpaka, tutaendelea kujituma kadri inavyowezekana, na mkoa wetu wa Arusha utaendelea kuwa shwari.